Lakini baada hapo tukaelekea kwenye makaburi. Tuna zoezi kubwa sana la kuondosha miili ya wapendwa wetu ambao wamestiriwa kwenye makaburi yale ya Vingunguti. Sheikh Osmani, nilikuwa tunasikia maneno kwa watu na vitabu, lakini wacha Mungu wapo. Kule kwa ushahidi kabisa, kaburi la mtu amekaa ardhini zaidi ya miaka 30, lakini huwezi kuamini mtu ametolewa yuko mzima. Takbir! Na bahati mbaya kaburi lile halikuwa na shahidi. Ina maana kungekuwa na shahidi tungejua kwamba huyu ni fulani, lakini bahati mbaya hakukuwa na shahidi lolote, tukamuhifadhi tukajumuisha. Kwa hiyo jumla ya miili tumeitoa 238. Kwa miili iliyobaki ni 140. Sasa bajeti yetu tulitenga ya makaburi 200 na tukaongeza hawa 38. Kwa leo nikatoa tamko la kusitisha ufukuaji wa makaburi kwa sababu hadi tuandae majeneza mengine na sanda pamoja na usafiri wa kutoa maiti Vingunguti na kupeleka Mwanagati. Lakini nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Sheikh Nurdin Kishki. Jana amenipigia simu akasema hilo zoezi limemgusa sana, na akaomba siku ambayo tutaanza awamu ya pili na yeye kama shekhe aje azungumze pale pale makaburini. Na nikamwelezea hicho kisa cha ule mwili tumeukuta mzima imekuwaje. Akasema ibra yako nitakuja kuizungumza nikiwa makaburini. Kwa mimi nishukuru sana viongozi wa dini namna mnavyo nisapoti. Na mimi Sheikh Selemani huyu mara nyingi sana mambo ninayofanya huwa ananielekeza kwenye message, fanya jambo hili, fanya jambo hili, fanya jambo hili, na ndio maana tunapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Kuna mambo ambayo nafanya mnaweza mkaona ya kikawaida, lakini mengi yanatoka kwa mashehe kwa sababu niko nao karibu sana.
Katika ile maiti zilizofukuliwa kuna mmoja alisema ilikuwa ni nzima. Sasa utakujua nzima vipi? Dakika moja tu kabla usikae shekhe.
Sheikh Selemani ana mambo huyu. Ni kwamba katika lile zoezi letu unakuta mtu ameshaoza kila kitu, mnachukua tu ile mifupa ndio ambao mnaikusanya, mnaweka kwenye sanda, mnaenda kuhifadhi, kama na jina lake linawekwa jina lake. Lakini yule mtu mmoja unamkuta yuko vile vile amekaka mawe. Si umeelewa sasa? Nimejibu vizuri hapo?
Vizuri.
Ndio nikasema hawa wanakuwaga masharifu time nyingine, lakini bahati mbaya hakuna shahidi pale linaonyesha ni fulani. Kwa ile identity ya kujua huyu ni Othman Michael, Sheikh unisamehe, lakini utakufa. Kwa sababu si ndio maana unafanya ibada hizi Utakufa baadaye kidogo sasa hivi. Kwa hiyo pale unakuwa hujui ni nani. Lakini tulitegemea kwamba tutakuta miili yote tunachukua tu mifupa basi, au wengine labda vitu vishasagika sagika. Kuna makaburi tumeenda pale tumechukua udongo tu, kwa sababu unakuja unatoa ubao, ukicheki mwili unakuta mifupa ile uikuti, basi tunachukua mchanga, lakini inaonyesha hili ni kaburi la fulani. Ndio hicho tu Sheikh.
Shukrani.
Sawa.